Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Na leo nimewaletea recipe nzuri na rahisi sana, mtu yoyote anaweza kufanya akiwa nyumbani. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu, na hii ni aina ya snack tamu sana, tamu tamu balaa. Tutahitaji viazi ambavyo vimechemshwa na nimetumia viazi vitatu hivi vikubwa, nikavikatakata nikavichemsha, na baada ya kuvichemsha utaviweka kando. Unaweza kuchemsha kama nilivyofanya mimi, ama unaweza kuvichemsha kwa maganda yake alafu kabambua baadaye na ukaendelea na hatua nyingine. Tutavimash viazi vyetu na hakikisha wakati unavimash vinafaa viwe moto vizuri na unafaa uvimash vizuri sana, yani vivurunyike vizuri. Visipovurunyika basi hii recipe haitakuwa. Tutaweka cornflour vijiko viwili vikubwa. Cornflour ni kama cornstarch ama ni jina moja tu hilo. Alafu tutaweka paprika, unaweza kuweka nusu kijiko cha chai, unaweza kuweka pilau masala pia. Pilau masala mimi nimeweka. Yani unaweza kuweka two spices unazopenda wewe mwenyewe. Na pia nikaweka na mixed herbs, yani nusu kijiko cha chai. Kama hauna sio lazima, weka na dania, dania zikatikati vidogo vidogo. Unaweka na kitunguu maji pia kama nilivyoweka mimi hapo, na kitunguu saumu unaweza kuchukua kimoja tu ukakata slices ndogo ndogo. Na baada hapo tutachanganya vizuri kama ninavyochanganya mimi. Hakikisha kila kitu kimechanganyikana, paka mikono yako mafuta, alafu anza kufanya kama donge hivi. Na wakati kama huu sasa wa kufanya shapes, ndio kama ni viazi vyako havijakuwa mashed vizuri, basi hapa hakuna kitu utakachofanya. Fanya kama hivyo, alafu utafanya ka shape kama kasambusa vile. Utafinya kwa juu kama ninavyofanya hapo, alafu unahakikisha yani imefanyika kama sambusa. Msijali sana na background noise kwa sababu niko shamba, kwa hivyo hao kuku wasiwatie pressure. Na hizo dania zikitoka toka, kama haupendi vikate vile vidogo vidogo ndio zitakuwa nzuri, lakini mimi kwangu hazina shida. Kitunguu maji pia hakikisha wakati unaweka unakata vidogo vidogo. Sasa chukua kisu chako kilichopata vizuri, na nimesema pia hakikisha mikono yako imepaka mafuta, ndio itakuwa rahisi sana. Kata kama ninavyokata mimi hapo, na unaweza kufanya shape yoyote ile unayopenda, lakini kwa leo mimi nimefanya hii shape ya sambusa. Utaziweka kwenye fridge kwa muda wa dakika 30 mpaka lisali moja. Kama hauna fridge basi unaweza kuziweka tu kando kwa muda huo huo niliotaja hapo. Na kwa upande wa kucoat unaweza kucoat na breadcrumbs pia haina shida, tumia kile ambacho uko nacho, lakini leo hii mimi nimetumia hizi hapa kama mnavyoziona. Kwa hivyo tutazichukua kiasi, tutaweka kando, alafu tutachukua vijiko viwili vya cornflour, alafu tutaweka na maji. Kama hauna cornflour tumia unga wa ngano tu kwa upande wa kukotia, haina shida, bora tu paste yako isiwe nzito sana. Huku kando endelea kuzifinya finya hizo tambi zetu, alafu anza kukoti sasa. Na pia hizi unaweza kuziweka kwenye fridge, yani kwenye freezer, yani unaweza kuziweka yani mpaka kwa mwezi mmoja hivi. Unaweza kufanya hivyo ukaziweka mwenyewe kulingana na mapendekezo yako. Kama mimi nilizidivide mara mbili, nikachoma nusu nusu nikaweka. Kwa hivyo ukitaka kuzichoma zote unaweza, na pia ukitaka kuzihifadhi bado zinahifadhika. Lakini ukitaka utamu zaidi jaribu kutumia tambi aina hii, yani ni nzuri nzuri, tamu tamu sana. Tena hizi tambi ni zile nyembamba nyembamba kabisa. Kama mnavyoona mimi nimetengeneza sita peke yake kwa siku hii ya leo. Kwa hivyo tutaziweka na zitakuwa tayari kwa kuchoma. Hizo zingine mimi nilizifanya siku nyingine, yani siku nyingine baadaye, kwa sababu hiyo siku nilikuwa nimefanya snacks nyingi sana. Kama mnavyoona hapo mafuta yetu yameshapata moto vizuri, kwa hivyo tumbukiza. Na msijali hayo mapovu mapovu, mafuta yangu nilikuwa nimetengenezea kitu nilichoweka mayai, ndio maana na siwezi kuyamwaga kwa sababu ya hivyo. Hakikisha unapata rangi unayopenda wewe mwenyewe, na rangi ninayopenda mimi mtaiona hapo, rangi nzuri sana na mashallah zinavutia hizi. Ukimwekea mgeni basi atazila zote bila kuangalia nyuma. Na niliweka na sauce yangu hiyo hapo, sauce ni tamu balaa. Tafadhali kama hauja subscribe usisahau kusubscribe. Thank you so much for watching this video. Bye bye.